Majizzo ni moja kati ya majina ambayo yamekuwa kwenye headlines kwa muda mrefu sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Up to now tunafahamu kuwa huyu ni moja kati ya washikaji ambao wamechangia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kuishape game ya muziki wa Bongo Flava kufikia kwenye kiwango fulani. So kama gwiji na mdau wa sekta ya burudani, Majizzo ameonekana kukemea vitendo vilivyo lazimisha muziki usifanyike bila kiki, yani unakumbuka eh? Na alisema vitendo hivyo vinalazimisha wasanii wazuri washindwe kutoboa kwa sababu wao hawawezi kufanya kiki, akitoa mfano wa Malkia Khadija Kopa aliyetamba miaka kuchafua jina lake kwa matendo yaliyo nje ya game ya muziki wa Bongo Flava. Jamaa alienda mbali zaidi akasema YouTube pekee haitoshi kupima ukubwa wa msanii husika. Hoja ya msingi ya Majizzo ni kwamba msanii hapaswi kuamini kwamba yeye ni mkubwa kwa kigezo cha YouTube peke yake. Sasa hii hoja ambayo Majizzo alikuwa ameitoa, it is like kama alikuwa anaielekeza kwenda kwa Harmonize, Vanny Boy, Diamond Platnumz na watu wengine wote ambao walikuwa wanaonekana kuweza kupigia mstari kwenye mazingira kama haya. Sasa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ametumia Insta story yake kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram kuweza kumjibu RDJ Majizzo katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa ambaye unaendelea kutizama na kuifuatilia kwa sasa. Of course mshikaji ameposti baadhi ya vitu vingi sana kwenye Insta story yake, na kwenye Insta story ameambatanisha na kitu kifuatacho wakiitwa mshikaji wetu Diamond Platnumz. Jamaa anasema kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram baada ya taarifa ya RDJ Majizzo kuweza kuzungumza kwa kiwango kikubwa sana kupitia kwenye mtandao wa YouTube, anasema somo streams mauzo kwa njia ya kusikilizwa, views ni mauzo kwa njia ya kutazama, download ni mauzo kwa njia ya mtu kupakua. Tanzania platform inayopendwa kutumiwa ni wanunuzi wetu wa muziki ni YouTube na mauzo yao yanaitwa views. Hivyo mkisikia views tafsiri yake ni mauzo, inabidi mjifunze. So huu ni ujumbe kama anauelekeza kwenda kwa RDJ Majizzo. Sasa Diamond Platnumz amekuja akaweka ile video of course video analytics ya nyimbo yake moja ambayo iliingiza almost dola 32,266 na senti 53, ambapo anasema wimbo wa Wa ulipofikisha views milioni 39 umetengeneza euro 32,266 nukta 53 sawa na shilingi milioni 89,869,867. Hivyo unaposikia neno views si ujivuni tu kwa watu kutazama wimbo au content, ni distribution sales, mauzo kwa njia ya watu kutazama. So ameandika hivyo star wa muziki ya Bongo Flava Diamond Platnumz kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa YouTube, na ametoa kabisa ufafanuzi wa video ya Wa ambao anasema imeingiza milioni 89,869,867. Darasa bado linaendelea. Anasema na sio kila wimbo ukifikisha views hizo unaweza ingiza kiasi hiko cha pesa pia. Inategemeana wimbo wako umetazamwa sana kwenye nchi ipi na ipi, kwa sababu kuna baadhi ya nchi views zake haziingizi kipato kikubwa. Nchi zilizoendelea viewers zake zina kipato kikubwa kwa sababu waeka matangazo wanaweka budget kubwa zaidi. Hivyo tujitahidi kuhakikisha kazi zetu zinafuatiliwa na nchi za nje pia, ameandika star muziki ya Bongo Flava Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz anasema trending, yani neno trending tafsiri yake kwa Kiswahili ni zinazovuma. Ili kivume kinatakiwa kiwavutie watu kutaka kukifuatilia kwa kukitizama ama kukisikiliza. Na kama kijana, darasa bado linaendelea kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akiendelea kutoa ufafanuzi kuhusiana na issue ya viewers na mambo mengine kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa jamaa anasema trending ni zilizovuma, si ndio? Sasa kama jambo linakuwa limevutia, maana yake lazima liingie kwenye trending, na likiingia kwenye trending maana yake hiyo ni biashara. Na kama kijana, jukumu liko mikononi mwako, ni either ubuni ujinga ili watu waufuatilie au ubuni kazi ili inavyo trend ikuingizia kipato zaidi. Ukiona kijana kaamua kubuni kazi na ikatrend, basi anapaswa kupongezwa, kuheshimiwa na kusapotiwa zaidi ili awe mfano bora na wengine nao wabuni kazi, kwa sababu aliamua kuwaza chanya kwa maslahi ya taifa. Maana angeweza kuweka video za utupu pia akatrend kiurahisi na kuliitia aibu taifa. Ameweka video ya Mbosso Khan ambayo ameshirikiana na Diamond Platnumz inaitwa Baikoko.
ambayo iko trending namba 1 kwa almost wiki moja na ikiwa na viewers zaidi ya milioni 4,500,000 kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa YouTube. So huo ni ujumbe wa Diamond Platnumz akiuelekeza kwenda bila shaka kwa mkurugenzi wa EFM na TVE RDJ Majizo, kwa mujibu wa tagi ambayo inaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa ambao unaendelea kuitizama na kuifuatilia. So baada ya Diamond Platnumz kuweza kumjibu Majizo kuhusiana na issue ya views, Salam SK Mendez amekuja naye amepiga dongo gizani. Anasema ukiona mtu anakasirika kuhusu views na kusema haina maana, ujue views yake sio nzuri. Don't be mad son, enjoy the view. Yaani ukiona mtu anakasirika na anasema kwamba kuna vitu haviko sawa, maana yake views yake hajui. Yani maana yake hapa Salam ni kama anatuaminisha kwamba Majizo atakuwa hajui kuhusiana na neno views na mambo mengine mazito kabisa ambayo yanaonekana kuzungumzwa hapa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. So hii ni moja kati ya headlines kubwa sana kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na hatimaye Diamond Platnumz ni kama ameingia kwenye mchakato wa kuweza kumjibu Majizo, na mara kadhaa kumekuwepo kuna story nyingi sana zikizungumza wawili kuwa wana tofauti kubwa, yani wana beef and stuff na mambo hayo ambayo yameonekana kuwa yanapigiwa mstari kwenye kiwango kikubwa sana. Sasa baada ya hayo yote kuzungumzwa, lakini pia Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza amefunguka kuhusu bifu la Harmonize na Vanny Boy lililopo hivi sasa. Nyota huyo wa muziki barani Afrika na nguli wa muziki wa Bongo Flava kutokea Tanzania na Afrika Mashariki amesema kuwa hakuwafundisha kupelekana polisi Harmonize na Vanny Boy wala mahakamani, na kuwataka waige mfano kutoka kwake yeye na Official Alikiba ambao ni kaka zao kwenye game na kimuziki wao wanashindana kwenye mauzo, tuzo na vitu vingine, wala sio kupelekana polisi. Diamond Platnumz ameonekana kuwashauri Vanny Boy na Harmonize kama wanataka kushindana basi washindane kimuziki kwa mauzo na vitu vingine vinavyohusu muziki na sio vita ya mpaka kupelekana polisi. Hiyo ni moja kati ya headlines ambazo zinazungumzwa kumhusisha mshikaji wetu wa kuitwa Diamond Platnumz kwenye mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari, kwa ambao unaendelea kuitizama na kuendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube channel, au sio? Hii ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinaonekana kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na Diamond Platnumz ameonekana kumjibu Majizo na ametoa somo kwa baadhi ya watu kuhusiana na mauzo kwa njia ya watu kutazama wimbo wa msanii kwenye mtandao wa YouTube. Oya, niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. My name is Mpapuki.